Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu awabariki na aweze kuwainua, aweze kuwaonekania katika jina lake Yesu Kristo. Kwa majina yangu ni Apostle Jane Peter. Nimekuja tena kuwaletea habari njema kama vile Bwana anavyoniwezesha. Natumaini mahali huko Mungu atakubariki na atakuinua katika neno lake. Nataka nisome neno la Bwana na kichwa chake, tunapoenda kusoma kichwa cha neno ni kwamba Mungu atatupigania na Mungu atatushughulikia. Haijalishi ni akina nani wamesimama kutukejeli ama kuongea kinyume nasi, lakini neno la Bwana linasema ya kwamba wale walio upande wa Mungu lazima watashinda. Kwa hivyo ninataka nilete neno la Bwana adhuhuri ya leo ama jioni ya leo, na najua Mungu atawabariki na atawainua popote mko. Mbele ya nisome neno la Bwana, ningeomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru na nakuinua kwa rehema na neema yako. Asante Bwana, ni kwa sababu ya jioni ya leo, kwa sababu ya watu wako wanaonitazama. Ninajua neno hili Bwana litawabariki na litaweza kuwainua. Ninaomba katika jina la Yesu neema yako ikashuke kwa sababu ya hili neno, na watu wako Bwana wakaweze kuinuliwa na kubarikiwa kwa jina la Yesu. Naomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka nisome neno la Bwana kwenye kitabu cha Nehemia 6 mstari wa kwanza. Nitasoma neno linasema ya kwamba basi ikawa walipofikiwa Sanbalati na Tobia na Geshemu Mwarabu na adui zetu hao wengine, kwamba nimeujenga ukuta, wala hayakusalia mavunjiko ndani yake, ijapokuwa hata wakati ule sijasimamisha milango katika malango. Sanbalati na Geshemu wakatuma wajumbe kwangu wakisema, njoo tukutane huko vijijini katika nchi tambalale na ya Ono, walakini wakakusudi kunifanyia mabaya. Na mimi nikatuma wajumbe kwao nikasema, hii ni kazi kubwa ninayoifanya mimi, hata nisiweze kushuka. Mbona kazi ikome hapo ninapoiacha niwashukie? Nao wakaniletea maneno kama hayo mara nne, nikawajibu maneno kama yale. Ndipo Sanbalati akamtuma kwangu mtumwa wake vile vile mara ya tano na barua wazi mkononi mwake. Nayo akiandikwa humo, habari imeenea katika mataifa, naye Geshemu asema neno hilo hilo, ya kwamba wewe na Wayahudi mwakusudia kuasi, ndiyo sababu waujenga huo ukuta, nawe wataka kuwamiliki, ndivyo wasemavyo. Nawe umewaweka manabii ili wakuhubirie huko Yerusalemu kusema, yuko mfalme katika Yuda. Basi sasa utarifiwa mfalme sawasawa na maneno hayo. Njoo sasa basi na tufanye shauri. Ndipo mimi nikatuma kwake wajumbe kusema, hakukufanyika mambo kama hayo yasemwayo, lakini kwa moyo wako wewe mwenyewe umeyaibuni. Kwani hao wote walitaka kutuogofisha wakisema, atalegea mikono yao katika kazi isifanyike, lakini sasa nitatia mikono yangu nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ninataka ninene huu ujumbe ambao Nehemia ameuandika. Neno linasema ya kwamba huyu mtumishi wa Mungu Nehemia, Mungu aliweza kumtuma akaweze kwenda kujenga ukuta kule Yerusalemu, ukuta ambao ulikuwa umebomolewa na maadui na hekalu la Bwana lilipokuwa limebomolewa na maadui. Ninamuona huyu mtu wa Mungu alikuwa shujaa na alikuwa mtu ambaye alikuwa na bidii ya kufanya chenye Mungu alikuwa amemuitia. Hakujali ni akina nani wanasimama kusema kwamba hawezi akaendelea.
Na neno nasema ya kwamba wakati alikuwa akigali anaendelea kujenga ukuta, na wakati alikuwa anaenda kumalizia ukuta, kukatokea watu akina Sanbalati waliokuja na neno la kumwambia, hii kuta anajenga unaweza ukabomolewa hata na mbwa ama na bweha. Yaani walikuwa wamekuja na maneno ya kumvunja moyo, walikuwa wamekuja na maneno ya kumwonyesha hawezi, walikuja na maneno ya kumwambia hii kazi uliyoianza hautaimalizia. Haleluya. Lakini nafurahia Bwana kwa sababu huyu mtu wa Mungu anaitwa Nehemia alikuwa mtu aliyekuwa na hekima, ni mtu aliyejua ile kazi Mungu amemuitia. Wakati unajua ile kazi Mungu amekuitia, haubabaikangi wala huogopangi. Japokuwa kuna kuanga na maneno mengi ya kukufuata, japokuwa kuna watu wanaona kana kwamba hauwezi, lakini wewe ukishajua ule mwito Mungu ameweka ndani yako, unasonga na huo mwito. Haijalishi maadui wanasemaje, haijalishi wanasema watafanya namna gani, wewe unasimama imara. Jina la Bwana libarikiwe. Unasimama imara katika mwito ambao Mungu amekuita. Ndiposa tunaona huyu mtu wa Mungu anaitwa Nehemia, alijua mwito alioitiwa na Mungu. Maana tunajua kwamba aliletewa ujumbe, akaambiwa kuta ya Yerusalemu imebomolewa na hata hekalu la Bwana vyombo vimechukuliwa. Kwa hivyo alipatwa na uchungu. Kwa nini alipatwa na uchungu? Kwa sababu huo ndio ulikuwa mwito wake. Mtu aliye na mwito hajali watu wanasema nini, hajali watu wanafuatilia nini. Mtu aliye na mwito huwa anasimama kwenye ile kazi Mungu amemwaminia. Haleluya. Jioni ya leo ningetaka ninene na mtu yuko mahali pale, nikwambie ya kwamba ule mwito Mungu ameweka ndani yako ufanyishe kazi. Fuatilia chenye Mungu ameweka ndani yako. Maana masanibarati ni wengi wanaopinga, wanaovunja maono ya watu. Lakini wewe ukishajua mwito ambao Mungu amekuita nao, unasonga mbele, wala ufungulii masanibarati na kinatobia masikio yako. Wewe unasonga mbele na mwito ambao uko ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiposa tunamuona huyu Nehemia hata alipofanyiwa mambo mengi, kuna mahali tunasoma tunasikia alitumiwa hata manabii wa uongo wakuja kumwambia atauawa. Kuna watu wanampangia kumuua, lakini yeye alijua hayo yote ni uongo. Lengo lilikuwa aache chenye alikuwa ameanza. Ninataka nikwambie jioni ya leo, chenye umeanza haijalishi ni mambo gani inakuja, haijalishi ni akina nani wanasimama. Ninataka nikwambie chenye ulianza, endelea na chenye ulianza. Haleluya. Kwa sababu masanibarati ni wengi, wale wanataka uache mwito, wale wanataka uache sauti ya Mungu, wale wanataka uache ile kazi uliyoianza. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo ninataka nikwambie namna gani huyu mtu wa Mungu anaitwa Nehemia alifuata chenye mwito wake. Alifuata mwito wake, hakuacha mwito wake. Alisonga mbele. Kulikuwa na vikwazo vingi. Kulikuwa na watu wengi walikuwa wanataka kusababisha asiendelee na ile kazi alianza. Lakini yeye alijua mwito ambao Mungu amemwitia. Haleluya. Sio wakati wako wa kusikiliza watu wanasemaje. Sio wakati wako wa kusikiliza watu wanakuambia mbele kuna nini. Kama Mungu amekuita haijalishi nini iko mbele. Haleluya. Mungu aliwaambia Waisraeli, msilalamike na msilie tena, maadui mnaowaona hamtawaona tena. Mungu mbele yao akatengeneza njia mahali hapana njia. Kwa hivyo kama Mungu ameweka mwito ndani yako na amekuita kwa kazi yoyote, iwe ni huduma, iwe ni biashara, iwe ni kazi yote Mungu ameweka mbele yako, usione wengine wanaokuja kukwambia haiwezekani. Wewe fuata chenye umefuatilia. Usirudi nyuma. Angalia mambo yaliyo mbele. Biblia inasema ya kwamba tusiangalie nyuma, tuangalie mambo ambayo Kristo ametuwekea mbele. Kwa hivyo ningetaka nikwambie jioni ya leo, fuatilia mwito wako. Wacha kusikiliza masanibarati. Na masanibarati ni wengi. Inaweza kuwa shida, inaweza kuwa mapigo, inaweza kuwa vita ya watu, inaweza kuwa vita ya jambo lolote lile, lakini wewe fuata mwito wako. Maana Biblia inasema ya kwamba Mungu anapenda wale wamekata kauli. Wale watu ambao wamekata kauli. Ukishasikia sauti ya Bwana, songa na hiyo sauti ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na neno linasema ya kwamba wakati Musa alisikia sauti ya Mungu, akamwambia, nimekutuma Misri uende ukakomboe watu wangu. Hakurudi nyuma. Alichukua safari akaenda mpaka Misri.
Japokuwa kule Misri alikuwa wanted. Alikuwa wanted mahali pale, lakini kwa sababu ni Mungu amemwambia rudi Misri ukakomboe watu wangu, hivyo ndivyo alivyofanya. Kwa sababu gani? Alifuata mwito wake. Nataka ninene na mtu yuko mahali hapo, nikwambie, ukishasikia sauti ya Bwana wala usirudi nyuma. Ni kwa sababu Mungu akisha kuita, akisha kwambia pita hii njia, amemaanisha. Kwa hivyo nataka kusema namna gani? Huyu mtu anaitwa Nehemia, hata kama watu walikuja wakaongea maneno mengi, kulikuwa na Masanibalati, kulikuwa na Tobia, kulikuwa na manabii wa uongo waliokuja kumtabiria vibaya, wengine wanamletea barua mbaya, wanamwambia wewe, inasemekana wewe, wakamuita kwenye mahali fulani, akamwambia kuja tukutane kwenye kiwanja fulani, na yeye akakataa, akajua wanataka aache kazi aliyoianza. Akawauliza, ninaweza acha kazi kubwa namna hii namna gani? Siwezi, nimeshaanza na siwezi acha. Usikubali kitu chochote kikuachishe kazi uliyoianza. Aidha ni huduma iliyo ndani yako, usikubali kitu chochote kikuachishe. Aidha ni kazi uliyoianza, umeshaanza, songa mbele. Akasema siwezi acha kazi kubwa namna hii niliyoianza. Haleluya! Watu wengi wameacha maono yao, watu wengi wameacha ndoto zao kwa sababu ya kusikiliza sauti zingine, kwa sababu ya kusikiliza watu wanasema namna gani. Lakini kama umemsikia Mungu, wewe songa na Mungu, fuata sauti ya Mungu. Ukifuata sauti ya Mungu hautashindwa. Ukifuata sauti ya Mungu hautaanguka. Ukifuata sauti ya Mungu utasonga mbele. Ninaomba katika jina la Yesu, mahali uko, mahali unanitazama, mahali unanisikiliza, kamsikilize Mungu na utaendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo. Akasema siwezi kuja huko, nenda uwaambie sikuji. Akatuma mtu wa kwanza na wa pili na watatu na wanne mpaka na watano. Yaani hao ni wale watu huwa wanavunja maono ya mtu. Hao ni wale watu wanakukatisha safari ambayo umeanza. Haijalishi wametumwa wangapi katika maisha yako ili kuja kukuvunja moyo. Unaona ni watu wangapi walitumwa kwa Nehemia? Biblia inasema ni watu watano na wanatumwa na barua. Mwingine analeta barua anamwambia hii maneno yote imefikia mfalme, na mfalme ameambiwa unajenga ukuta ndio upindue serikali yake, ndiposa ujitangaze kuwa mfalme. Yaani ilikuwa tu maneno ya kumvunja moyo. Akamwambia ninajua, unajua haya maneno yote mnanena si ya kweli, lakini najua ni mambo mumeunga, ni maneno mumetengeneza ili mimi munivunje moyo niachane na kazi niliyoianza. Nataka kunena na mtu yuko mahali hapo, nikwambie kazi uliyoianza usiache, huduma uliyoianza usiache, maono ulio nayo usitoke kwa maono yako, endelea na maono yako. Huyu mtu wa Mungu aliendelea na maono yake. Alitumiwa mambo mengi sana, manabii akatumiwa nani, anaambiwa usitoke mahali fulani maana utauawa. Hiyo yote ilikuwa neno la kumkatisha ili asifanye kazi ya Mungu. Haleluya! Fuata maono yako, fuata maono yako. Na Mungu anapenda wale watu wanafuata maono. Na nitataka nikwambia kwamba mfuata maono anapitianga mambo magumu. Maana shetani akisikia Mungu ameweka maono ndani yako, lazima na kupiga vita na kila namna. Na watu wengine ni wengi, ni wale ambao huwa wanaondokea. Wengine wanasema pengine sio mapenzi ya Mungu. Wewe sikiliza sauti uliyoisikia mwanzo. Mungu alisema nini? Ulipoanza na Mungu, Mungu alisema ufanye namna gani? Kwa nini nafika mahali unasema sio mapenzi ya Mungu? Kama Mungu ameweka mwito wako, fuatilia huo mwito na Mungu atakusaidia. Haleluya. Na ndiposa ananena kwenye kitabu cha Isaia, anasema hata upitapo kwenye maji mengi haitakufirikisha, hata ukipita kwenye moto hautakuchoma. Huyo ni mtu aliye na maono. Kwa hivyo mbele kuna moto na mbele kuna maji mengi. Moto ni majaribu, maji mengi ni majaribu. Kwa hivyo kunayo majaribu, yaani Mungu anakuambia mapema utapita kwa moto na utapita kwa maji, lakini hiyo yote haitakudhuru. Mtu aliye na maono hawezi akaangamia. Na ndiposa tunaona Shadraka, Meshaki na akina Abednego na akina Danieli walikuwa watu wako na maono makubwa sana.
Na ndiposa hata akiwekwa kwenye shimo la simba hakukuliwa, kwa sababu alikuwa na maono. Wengine wakawekwa kwa moto hawakuteketea, kwa sababu walikuwa na maono. Mtu ukishajua una maono makubwa, usikubali mtu wala kitu akatishe maono yako. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anapenda watu wanaojitia moyo, sio wale watu wanakata tamaa mapema. Na ni kwa sababu ulishaanza kazi, ulishaanza kujenga ukuta wa maisha yako, umeshaanza kujenga ukuta wa huduma iliyo ndani yako. Usikate tamaa, endelea kujenga. Wacha waseme haiwezekani. Tunaona Sanbalati na Tobia walimwambia Nehemia kwamba huu ukuta hata mbweha wanaweza wakauangusha. Si tunajua mbweha ni mnyama tu mwepesi. Ni namna gani mbweha anaweza angusha mjengo wa mawe? Sio ni roho ya madharau na roho ya kukuvunja moyo. Nataka nikwambie mtazamaji mpendwa, mtu wa Mungu, usikate tamaa. Nataka nikwambie ukuta uliouanza malizia. Kazi uliyoianza malizia. Hata kama kuna changamoto, hata kama kuna wapinzani, wewe endelea mbele na utashinda. Maana neno nasema ya kwamba aliyekuita ni mwaminifu. Aliyeanza kazi ndani yako ni mwaminifu na ataimalizia. Na kazi yote Mungu ameanza, yeye mwenyewe ndiye anamalizianga. Lakini anamalizia kwa mtu ambaye hakati tamaa. Kwa nini ukate tamaa? Kwa nini uone huwezi endelea tena? Kwa nini kina Tobia na Sanbalati wakuonyeshe uwezi? Ndio ukuta umeujenga, pengine uko nusu ama uko kuota, lakini kuna changamoto. Ukuta ni mambo ambayo unaendelea nayo, pengine ni maisha yako, pengine ni kazi ambayo umeanza, pengine ni huduma iliyo ndani yako, umejenga mahali imefika. Usichoke, usichoke, endelea, maana aliyekuita ni mwaminifu. Neno linasema aliyekuita ni mwaminifu. Haleluya. Na mahali moja neno linasema ya kwamba Paulo akasema kwa hii kazi hatukati tamaa. Haleluya. Kwa hii kazi hatukati tamaa, wala hatuvunjiki moyo, wala haturudi nyuma, kwa maana aliyeanza kazi ndani yetu ni mwaminifu, na yeye ndiye atakayemalizia. Na Paulo akasema, ni jambo gani litanitenganisha na upendo wa Mungu Baba? Hakuna kitu kitanitenganisha naye. Akasema ni njaa, ni kwenda uchi, ni kupigwa, ni kulala kwenye baridi. Haleluya. Akasema hakuna kitu, maana nimeshaanza safari, siwezi nikakatisha safari, maana nimeanza na Mungu. Kwa hivyo ninataka niongee na wewe jioni ya leo, nikwambie kazi uliyoianza atakayemalizia ni Mungu. Na usikate tamaa, usikate tamaa, kwa sababu Mungu aliye ndani yako atatenda mambo yaliyo makuu. Jioni ya leo ninataka nikwambie ya kwamba ukuta ambao umeweza kuujenga, malizia. Masanibalati lazima wawe. Haleluya. Wale wapingao maono lazima wakue. Wale wapingao ndoto lazima wakue. Lakini je, wewe mwenye maono utavunjika moyo? Wewe mwenye maono utarudi nyuma? Wewe mwenye ndoto utarudi nyuma? Songa mbele na hiyo kazi uliyoianza malizia. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba kwenye kitabu cha Ufunuo, na watakaoshinda nitawapa taji ya uzima. Nitawapa taji ambao katika hiyo taji imeandikwa jina la Mungu wangu. Huyo ni Yesu alisema. Haleluya, watakaoshinda. Kwa hivyo hupaswi kukata tamaa kwa sababu bado hujashinda. Haleluya. Tumewekewa zawadi na Mungu. Haleluya. Yesu akamwambia Petero, hapa duniani ni mara 100 na mbinguni uzima wa milele. Mara 100 hujapata na unakata tamaa. Jitie nguvu, maana aliyekuita ni mwaminifu. Jitie nguvu, kazi uliyoianza malizia. Usikubali sauti yoyote ikwambie umeshindwa. Kwa hivyo jioni ya leo ninajua ujumbe umeupata, na kama ulikuwa unasikia kama utasitasita, kama ulikuwa unasikia kama utakata tamaa, huu sio wakati wa kukata tamaa. Huu ndio wakati wa kuendelea. Huu sio wakati wa kukata tamaa. Huu ndio wakati wa kusonga mbele. Haleluya. Usione mauti, ona uzima. Usione kuanguka, ona kusimama. Usione kuisha, ona kuendelea, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Wacha nikwambie jambo moja, watu wote ambao ama mtu yeyote ameitwa na Mungu, kuna mambo mengi unapitia. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi 56 inasema ya kwamba majaribu ni mengi kwa wenye haki, lakini Mungu huwa anawaokoa kwa yote, nao wanamtukuza. Kwa hivyo majaribu ni mengi, mapito ni mengi, lakini unapaswa kufanya namna gani? Kujitia nguvu. Kwa sababu gani? Nehemia hakukata tamaa. Haleluya. Nehemia hakukata tamaa, alifuata sauti aliyoisikia, alifuata maono yake, alifuata ndoto zake, na mwishowe tunamkuta Nehemia, japo kuwa alikuwa mtu hana jina, maana tunapomfuatilia mahali alitoka, alikuwa mtu tu, alikuwa anafanya, alikuwa houseboy. Alikuwa houseboy. Mahali alikuwa anafanya kazi, alikuwa anasafu mfalme, alikuwa anafanya kazi ya nyumba kwa mfalme. Lakini angalia mtu aliye na maono. Haleluya. Ametembea na maono yake, ametembea na ndoto yake, amemsikiliza Mungu mpaka amefika mji wa Yerusalemu, amejenga ukuta, ametengeneza nyumba ya Mungu, mpaka mwishowe akafanyika governor. Haleluya. Akawa governor, akawa mkuu. Mungu akamuinua, Mungu akambariki. Haleluya. Sasa waliomcheka kina Tobia na Sanbalati, ukiendelea kusoma neno unakutanga wakakuja kuuliza kazi kwake, wakamwambia tupatie kazi hata kama ni ya kuchota maji. Nataka nikwambie, waliokudharau na wewe mwenyewe unafuata maono yako, fuatilia maono yako, maana itazaliwa. Maono yako itazaliwa na itakuwa baraka. Haleluya. Wakati anajenga ukuta hakuonekana wa maana, lakini wakati amemaliza ukuta na mpaka amechaguliwa kuwa governor, hawa watu walianza kumtafuta. Wale wamekutenga, wale wanakunena, wale ambao wanaona wewe ni hovyo, kuna siku watakutafuta, lakini ni ukisimamia maono yako na kuifuatilia. Maono yana changamoto, lakini fuatilia na usimame imara. Haleluya. Akawa governor, kina Tobia na Sanbalati wakaanza kuja kumuomba kazi, wakamwambia hata kama ni ya kuosha, hata kama ni ya kufagia, wakiwa wamerudisha mikono yao nyuma. Lakini wakati walikuwa wanamkejeli, haleluya, walikuwa wanamtusi, wanamdharau. Kudharauliwa kwako kunafika mwisho. Jitie nguvu, usikate tamaa. Jitie nguvu, usikate tamaa, maana Mungu ako na lengo na maono yako. Nataka niombe. Nataka niombe mahali uko, nataka nikuombee, na nataka niombee maono yako, na najua Mungu maono ulio nayo utaenda mbali. Haleluya. Japokuwa sasa hivi unajiona uko chini, unajiona uko, yani uko chini. Biblia inasema ya kwamba huo mwanzo mdogo utakuwa mwisho, mwanzo mkubwa. Haleluya. Ndiyo, ninajua mwanzo wako ni mdogo, lakini kuna ukubwa wake. Nataka tuombe mahali uko. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa sababu ya mtazamaji wangu ambaye amenitazama siku ya leo. Ninaomba kwamba Mungu utambariki, utamuonekania. Ninaombea maono yake na ndoto zake. Mfalme mwema, Masanibalati ni wengi na Matobia ni wengi, wanaonena mambo mabaya ni wengi, lakini Kristo wa Mungu, ninaomba kwa jina lako Yesu Kristo ukamtie nguvu, ukamsaidie akaweze kumaliza mwendo salama. Na ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, mfalme wa amani, ukamtie nguvu, ondoa roho ya kukata tamaa, mtie nguvu mpya na uwezo mpya, akaweze kusonga mbele. Ninanena neema na kibali, baraka zako na ukuu wako, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen and amen. Mungu awabariki sana na Mungu awainue. Fuatilia maono yako na ndoto zako na hautaweza kuanguka. Wale wanafuatilia maono na ndoto tumewaona mbali. Tumewaona mbali kwa sababu hata kama wamepita kwenye changamoto na mambo mazito, Bwana ameweza kuwasaidia kwa sababu walijitia moyo. Kwa hivyo Mungu awabariki sana, awainue, awaonekanie. Tuzidi kuombea nchi ya Kenya, tuzidi kuomba amani Kenya, na amani itakuwa Kenya katika jina la Yesu. May God bless you. Shalom, shalom ya Bwana iwe nanyi. Amen and amen.